Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Leo ninakwenda kuongelea ufufuo ama maombi ya uponyaji wa kiuchumi. Swali la kwanza, uponyaji wa kiuchumi ni nini? Lakini kabla sijafafanua hapo, twende tusome andiko ambalo litalisimamia leo kidogo. Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Ikawa makutano walipomsonga wasikisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chombo chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hadi chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Bwana asifiwe. Tunapoongelea uponyaji wa kiroho ni nini? Tunapoongelea uponyaji wa kimwili ni nini? Tunapoongelea uponyaji wa kiuchumi ni nini? Biblia inasema uponyaji wa kiuchumi ni tendo la kimungu la kubarikia mbegu ama mitaji yetu ili kuzizidisha zipate kumletea muamini katika Kristo utajirisho wa mali na ustawi mbalimbali. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 nafundisha. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda Na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Nilifundisha habari ya uponyaji wa kiroho unaopatikana kwa njia ya toba. Wiki iliyopita nimefundisha uponyaji wa kimwili, na wale ambao mlikuwepo hapa mnaamini kabisa na mliona matendo makuu ya Mungu. Nataka wana wa Mungu niwafundishe. Biblia inaeleza habari za Kristo Yesu. Anakwenda eneo moja la ziwa Genesareti. Ziwa Genesareti ndiyo ziwa Galilaya. Kwa wale ambao taenda Israeli, huwa tunakwenda kupanda boti ya Yesu. Lakini boti ambayo Yesu exactly aliipanda leo hii ipo kwenye makumbusho pale kwenye ziwa Galilaya, ipo kabisa. Lakini huwa tunapanda boti ya mfano huo, tunalizunguka lile ziwa Galilaya, ziwa Genesareti ndio ziwa ile hilo. Biblia inasema Yesu akakuta vyombo viwili, akaingia ndani ya chombo kimoja wapo. Na Biblia inasema kile chombo kilikuwa na cha Simoni. Simoni alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Yohana aliyeandika Injili ya Yohana alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Andrea, mtume Andrea alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Wote ni watu wanaotoka katika kijiji ama mji wa Kapernaum. Biblia inasema akaingia ndani ya chombo kimoja wapo. Na maombi yetu siku ya leo tunakwenda kumuomba Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yetu, ajidhihirishe kwenye uchumi wetu, ajidhihirishe kwenye kazi zetu za mikono. Ndilo ombi letu. Kwa Yesu akaingia kwenye chombo. Nami nimeandika hatua 10 za jinsi ya kubisha ama kumwomba Mungu ili upate kufunguliwa kiuchumi. Ziko hatua 10. Hatua ya kwanza, ili Yesu aponye uchumi wako, mkaribishe kwenye chombo chako. Wewe uliye na mradi, wewe uliye na biashara, wewe unayefuga, unayelima, usilime peke yako, lima pamoja na Yesu. Kwa hiyo mkaribishe Mungu. Mchungaji, Mungu nitamkaribishaje kwenye kazi zangu? Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, wewe ni mjasiriamali, wewe ni mfanyakazi, unaweza kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako kwa kumpa nafasi ya kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombi yafanyike. Bwana, kazi hii naikabidhi kwako. Bwana, biashara hii naikabidhi kwako. Bwana, ofisi hii naikabidhi kwako. Wewe uwe Bwana na mlinzi na mtawala wa ofisi hii. Wewe na Mungu mnakuwa partner. Unaweza ukaenda kwenye ofisi. Juzi nilipita eneo moja pale Kisutu, nikaingia kwenye pharmacy moja, nilikuwa nanunua dawa ya kusukutua mdomoni. Naingia hii natoa hela, nikamuona Mungu pale ananiangalia. Haleluya. Kuna Mungu mle ndani kajengewa. Nikamuuliza Muuzaji huyu nani? Akasema mimi nimeajiriwa, nimemkuta simjui. Nikamwambia kweli usimjue, endelea na Yesu wako, sema amina kwa jina la Yesu. Lakini kwenye biashara yao wamemjengea Mungu, yuko pale. Na pale nilikuta kama kaubani ubani kanatembea tembea, kanawaka pale. Mimi nikanunua ninachonunua nikaondoka, lakini nilimkuta Mungu wake yumo ndani mle. Bwana asifiwe. Kama hao wanaweza kuwa waaminifu na waionei aibu midori yao kuiweka ofisini, wewe unaona aibu kuandika bango ukasema nyumba hii inalindwa na damu ya Yesu. Yesu wetu sisi hafananishwi na chochote, hatuwezi kumchonga. Halinganishwi na chochote, hatuwezi kuweka chochote dukani. Lakini lazima watu wajue kwamba nyumba yako, biashara yako, ofisi yako inalindwa na Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, ambaye yeye ni Alfa na Omega, analinda biashara yako na anakufanya upate faida. Mpe nafasi. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akae ndani yangu nami nitakaa ndani yake. Kwa hiyo mfanya biashara, mfanya kazi, mkulima, kaa ndani ya Yesu ili Yesu akae ndani mwako. Naye anasema atakayekaa ndani mwangu nitakula naye, nitakunywa naye, nitakula naye, nitakunywa naye, nitafanya naye biashara, nitalima naye, nitafuga naye. Nami nataka nikwambie, mkaribishe Yesu kwenye biashara yako ili ulime naye, ili ufuge naye, ili usome naye, ili uzalishe naye. Anayeamini hayo maneno ayachukue na aende nayo. Lakini watu, kuna biashara ambazo hazina Mungu ndani. Niliwahi kuhudhuria harusi moja, ndugu yangu alikuwa anaoa, wakanialika. Basi wao ni Wakristo, kila kinywaji ni kitakatifu. MC aliponiona wakati anabariki vinywaji na vyakula, akasema, Baba uliye mbinguni, mbele yetu kuna vinywaji, kuna vyakula, vilivyo vyako kavibariki na visivyo vyako kaviangalia kwa macho ya chati. Watu walicheka kama ulivyocheka, lakini nikaelewa MC anaelewa. Kuna vya Mungu na visivyo vya Mungu. Wewe shughulika na vya Mungu. Fanya biashara ya kimungu Mungu, usifanye biashara isiyo ya kimungu. Unanielewa? Anaombea chakula kama Sara, lakini akamwambia Mungu, hapa kuna vya kwako na kuna ambavyo sio vya kwako. Sasa sisi tulioamini hatufanyi kila biashara. Wewe ukaondoka hapa unafungua bonge la grocery kwa sababu kuna wanywaji. Wewe umeokoka, pombe kwako ni alamu. Mkristo mwingine anaweza akafanya biashara hiyo, wewe haikuhusu. Unanielewa? Kwa usije ukaenda pale na mabiabia yako na mawiski yako unasema, baba mchungaji ametufundisha leo tunaponya uchumi. Mungu huo uchumi hauponyi. Ole wake ampaye jirani yake kileo. Semeni amina nyinyi. Ole wako, ole wake ampaye jirani yake kileo. Ole wake. Sasa wewe na umeamini, achana biashara zisizohusika. Biashara ziko nyingi. Hello. Nasema biashara ziko nyingi. Kwa imani yetu, kwa misingi ya imani yetu, sisi kwetu biashara za namna hiyo hatufanyi. Kwa jambo la muhimu sana hapa, mkaribishe Mungu katika biashara yako. Kanuni ya pili, uwe na imani ya kuwa yote yanawezekana katika Kristo Yesu akutiaye nguvu. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, biashara ya kuchosha, kilimo cha kuchosha, ufugaji wa kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, Maana yake kuna watu kwenye maisha yao wameandikiwa hamna kitu. Leo natangaza, wewe usiye na kitu unakwenda kupata kwa jina la Yesu. Kuna watu maisha yenu yanazunguka tu. Umri unakwenda miaka 30 na hujaona mbele, hujaona nyuma. Umri unaenda, maisha yamesimama. Leo ninataka nikuombee mtu wa Mungu. Yesu kuanzia leo ajidhihirishe kwenye maisha yako, yasiyokwenda yapate kwenda, yapate kwenda, yapate kwenda. Hiyo miguu yake isiyoenda leo inakwenda kwenda. Petro anamwambia Bwana, kwa neno lako, kwa neno lako Yesu, leo nitashusha nyavu tena. Haleluya. Kuna watu mlitamkiwa maneno, nenda uendako hautafanikiwa. Leo mimi nakutamkia neno, nenda uendako, nenda shambani, nenda mjini, nenda kaskazini, nenda magharibi, kufanikiwa unakwenda kufanikiwa. Neno linafutwa na neno. Haya mambo ya kukaa kwenye ibada, shangaza alisema, mjomba amesema, leo na Yesu anasema, mwanangu, kukubariki nitakubariki, nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Oh, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 13, ubarikiwe. Petro anakiri, tangu Januari hatujapata kitu. Kuna watu hapa tangu mwezi wa kwanza hujaweka akiba yoyote hata benki. Unafanya kazi, una struggle, unaamka mapema, unafanya kile, hakuna increasement, hakuna ongezeko. Hali hiyo hatuwezi kuichekea. Lazima tuikemee kwa jina la Yesu. Tumwambie Bwana, tunaliomba neno lako leo lipate kwenda nasi, lipate kutuongoza, lipate kufanikisha, ili na sisi tuwe watu miongoni mwa watu. Mtu mmoja kwenye Biblia, Injili ya Yohana sura ya 5. Injili ya Yohana sura ya 5, mtu mmoja kwenye Biblia alikaa eneo moja miaka 38 anasubiria muujiza. Unaweza ukawa umeokoka, we ni Mkristo, unasali, upo kwenye kanisa, unakwenda mwaka wa 10, mwaka wa 5, mwaka wa 20, hakuna badiliko lolote. Hatuwezi kuwa na uokovu unaofilisi watu. Mungu wetu anasema baraka yake inatajirisha. Kwa sikubaliani na mtu anayeamini katika umaskini, anayeamini katika njaa, anayeamini katika magonjwa. Soma maandiko. Zaburi 103:3 mpaka 5. Akusamee maovu yako, umesamehewa tayari. Akuponya magonjwa yako, umepona. Amekomboa uhai wake na kaburi, uhai wako na kaburi, umekombolewa ufi. Lakini Mungu anasema, mwanangu, nitakushibisha mema. Hebu dai mema. Mwambie jirani yako dai mema. Mwambie jirani yako dai mema. Mema yanadaiwa. Mdai Mungu mema. Nasema mdai Mungu mema. Omba mema. Kuna watu hamuombi mtakufa hivyo. Lakini walio wengi tunaishia kwenye kuomba. Na walio wengi tunaruka ya pili, ya kwanza hata yenyewe hatuifanyii kazi, hatuombi. Unatafuta tu. Kwenye kilimo humo, kwenye kuku humo, kwenye ufugaji humo, kwenye biashara humo, kwenye ajira humo, kwenye kujiendeleza kielimu, kila kitu wewe humo vizuri. Lakini juhudi yako pasipo Mungu utaambulia patupu. Unanielewa vizuri?
Ombeni nanyi mtapewa. Leo ibada hii, omba Mungu ajidhihirishe kwenye kazi zako, ajidhihirishe kwenye ndoa yako, ajidhihirishe kwa watoto wako, ajidhihirishe kwenye ofisi yako. Sema amina. Mungu ajidhihirishe kwako. Dhihirika Mungu. Kwa Petro anamwambia hili neno nimeliamini. Huyu mgonjwa anakaa miaka 38 anasubiri uponyaji. Wenzake wanapona, yeye yupo. Wenzake wanajenga, yeye yupo. Wenzake wanasomesha, yeye yupo. Wenzake wanaolewa, yeye yupo. Wenzake wanasonga mbele, yeye yupo tu. Anamsubiri Bwana. Na leo nataka nikueleze kweli uko eneo sahihi, wakati sahihi, na jioni ya leo ni wakati wako. Wewe ambaye umesubiria jibu lako, leo pokea jibu lako. Bwana ajidhihirishe kwenye maisha yako, kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Mungu ajidhihirishe. Nataka nisikie amina tena. Mungu adhihirike. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, naomba ujidhihirishe kwangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi zangu. Yesu, jidhihirishe nikuone. Ayubu 42:5. Ayubu anasema, Mungu, nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa ninakuona kwa macho. Na jioni ya leo, mwana wa Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu, huyu Yesu uliyemwamini kwa kumsikia, mwezi wa 4 haonekane kwako, mwezi wa 4 ajidhihirishe kwako, mwezi wa 5 ajidhihirishe kwako, mwezi wa 6 ajidhihirishe kwako, mwezi wa 7 adhihirike kwako, mwezi wa 8 adhihirike kwako, mwezi wa 9 adhihirike kwako, mwezi wa 10 adhihirike kwako, mwezi wa 11 adhihirike kwako, mwezi wa 12 Mungu adhihirike kwako. Lakini kuna watu hapa wanazika kila mwaka. Kuna watu hapa mnapata hasara kila mwaka. Kuna watu hapa mnaharibu mimba kila mwaka. Hebu geuza kituo. Ulivyozunguka kwenye mateso, kwenye ziki, kwenye magonjwa, kwenye ufukara, kwenye hali duni, sasa yatosha. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 na wa 3. Kuna watu mko kwenye rotation. Mungu akuondoe kwenye rotation. Na wakati huu sio ukaa kinyonge. Ukijifanya mnyonge watakunyonga. Waambie maadui zako, sasa ninainuka, ninaanza upya. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Petro anamwambia Mungu, kwa neno lako. Ulikuwa unatembea na neno la bibi yako, achana nalo. Babu alisema, bibi alisema, mjomba alisema, forget about that. Kuokoka maana yake unatangaza ya kale yanapita, sasa yanakuwa mapya. Tembea katika upya wa uzima ukamwone Mungu. Kanuni ya 3, anzisha mradi wako pale pale, eneo lile lile, wilaya ile ile, mkoa ule ule, ofisi ile ile ambako unawekewa kizabina zabina, hakuna kung'oka, wang'oke wao. Narudia, anzisha mradi wako tena pale pale ulikopigwa, pale pale walipokuroga, eneo lile lile, ofisi ile ile, nchi ile ile. Sasa wainukao juu yako wanakwenda kuanguka kwa ajili yako.
Walisema hapa ufanye biashara, hapa upajengi, hapo ufugi, hapo hapa mpaka amesema hatujengi, sisi tunajenga kwa jina la Yesu, sisi tunafuga kwa jina la Yesu, sisi tutalima kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina. Hatuwezi kukimbizwa na wachawi, bali sisi tunawakimbiza wachawi. Sema imani yenye nguvu kwa Yesu. Luka 5 mstari wa 6, hapo hapo, usiende mbali. Basi walipofanya hivyo, pale pale walipata samaki wengi, pale pale nyavu zao zile zile nyavu zikaanza kukatika. Unaweza ukafikiria hiyo kazi yako unayoifanya, kilimo, ufugaji, kwamba vimekugomea gomea. Havijagoma. Kuna watu walimeza faida yako. Ayubu 20:15, leo wanakwenda kuitapika. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Amemeza faida, amemeza mali yako, anaitapika. Mwambie mchawi, tapika. Oh, watapisha, wanakutapisha wewe. Waliyekukaba hawakuita, na wewe kwa niaba yao chukua mto, piga kabari kwa jina la Yesu. Bwana, usiku wa leo kuna watu wamenikaba kwa jina lako, nami nawakaba popote walipo, napiga kabari, shingo zao nazivunja, miguu yao naivunja. Kwa imani inawezekana utasikia salamu zao siku ya tatu. Kuna mtu mmoja nimemwombea mwezi uliopita, alikuwa anatishwa na wachawi. Usiku ndani ya nyumba yake anasikia watu wanaongea, wanafanya vikao. Watu wanafanya vikao, wanafanya vikao. Chumbani kwake anakolala, akakimbia akaanza kulala sebuleni. Watu hauni. Na akienda chumbani kwake anakuta kuna wadudu inzi 6 kama hawa kubwa ya chooni. Anapiga dawa, inzi hawafi. Anapiga dawa, inzi hawafi. Akasema hii sio ya kwangu, ngoja nikashtaki. Punga mkono, kuna mahali pa kushtaki pia. Haleluya. Ndiyo maana ya kuwa na mchungaji. Akaja hapa kushtaki mchungaji, nimehamishwa chumbani, mimi nguvu yangu ndogo, baba naomba unisaidie. Kaambia msema kweli mpenzi wa nani? Jumamosi moja akaondoka hapa na mchungaji mmoja rafiki yangu, tukaenda huko mtaani kimya kimya. Akanieleza, nikamuelewa. Wapi unawaona hapa? Kaambia piga magoti hapo hapo. Akapiga magoti. Nikasema baba, Isaya 54:14 mpaka 17, umesema tutathibitika katika haki. Huyu ameokoka ni mwenye haki, moja. Na Bwana ulisema yamkini watu watakusanyana, watu wataitana, lakini sio kwa jina lako. Na hawa kuna watu humu ndani wasiojulikana, wanasioonekana, lakini Mungu unawaona. Hawa wameitana usiku kucha humu ndani, wanafanya vikao. Mimi nabadilisha mahali pao sawasawa na Zaburi 91 mstari wa 10 na 11. Bwana ulisema mabaya hayatatupata, utatuagizia malaika watafanya kituo. Mungu hapa naomba uweke kituo chako, kituo chako Mungu cha malaika wa vita aitwaye Mikaeli, yule wa mbele, mshambuliaji hatari, akae hapa. Na wote walioinuka kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu hapa wanamkimbiza, anakimbia nyumba yake mwenyewe, wakimbie wao. Nikasema amina amina. Akabaki ananiangalia, haelewi kingine. Nikamwambia tumemaliza maombi, yameeleweka haya, yako mbinguni tayari. Baba tayari tayari, lala. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Yeye alifikiria labda nitaenda vimaji maji, mimi maji sina bwana. Yesu ndiye maji ya uzima. Usiku ule ule Akalala, wakaja, akawasikia, anasikia sauti kabisa wanaongea. Sasa akawa anaona wale watu wanahangaika kama wajielewelewi mle ndani. Sasa kama anaota kama haoti. Akaamka akawasha taa. Kwanza akamshukuru Mungu kwenye giza giza ile, sijui na hofu imeingia kidogo nusu nusu. Anawasha taa akakuta wale inzi walikuwa ana kimeza chake pale ndani, wako pale sita, watano wamekufa. Mmoja ndiye aliyekuwa bado anarusha nini? Miguu. Akatiwa nguvu kwamba jambo la kwanza akawachukua video. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Jambo la pili akasema, mimi si mzembe. Akaamsha nyumba nzima wakaenda kuwachoma. Baada ya siku tatu yule jamaa aliyekuwa amefanya vituko akampigia simu anaapa. Akasema hamwezi kuchinja watu kama kuku, utaona. Nikamwambia hayo ni maneno ya kwenye kanga. Kama tumeweza kuwachinja hao sita na hao wanakwenda kuondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Miongoni mwa wale waliokuwa wanashiriki kufanya uganga, akaja kwa asili akamtafuta, akamwambia, ndugu, mimi naomba unisamee. Nikusamee nini? Nikusamee nini? Akasema sitaongea sana, ila kuna watu wenzetu sita wameshakufa. Wenzenu akina nani? Akaambia bwana mkubwa atakwambia. Mimi na mimi nilikuwa nashiriki, lakini mimi naomba unisamee. Akamwambia mimi sijui, twende kwa mchungaji. Akaambia kwa nani? Yule jamaa siendi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Akamwambia nikienda kule sitatoka. Tumeshajaribu kuroga na tulichokifanya wewe tulikuzuia usionenda kwenye ibada, ukawa unaenda kwa akawa anaenda kwenye maombi ya maji, mafuta na vitambaa. Hapa alikuwa haji amekata mguu. Kilichomrudisha hapa, formula zote za vitambaa kweli zimegoma, maji yamegoma, sijui sabuni zimegoma, futa la upako limegoma, keki ya upako imegoma. Akarudi kwa by power, by force, damu ya Yesu inaponya, inajitetea. Hapa tukamaliza ishu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Na mimi natangaza wakulao lazima waliwe, waliokupiga lazima wapigwe, waliokufunga lazima wafungwe. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu. Ni mambo yametendeka mwezi uliopita. Kwa ninapoeleza vita ipo. Unaweza ukakimbizwa mjini hapa. Unakimbizwa hapa, unaambiwa hapo huwezi kufanya biashara bila kuona wazee. Nataka nikueleze mzee wa mji yuko mahali hapa. Yesu Kristo ndiye mzee wa mji. Kwa jina lake kafanye biashara. Kwa jina lake ukalime. Kwa jina lake ukafuge. Kwa jina lake ukafuge na kulima. Nenda. Ziwa lile lile lilikuwa na samaki, lakini Petro na wenzake wamepigwa, hawapati samaki. Dar es Salaam hii watu wanatajirika. Dar es Salaam hii watu wanajenga. Dar es Salaam hii watu wanaendelea. Kuna wengine tunasaga rami, mwisho wa rami ni leo kwa jina la Yesu. Imetosha. Imetosha. Wewe hautakuwa mbeba mizigo wala wanao wabeba mizigo, bali watu watakuja kwako kuomba chakula na kubeba mizigo kwako. Maombi ya leo tupindue meza. Imetosha. Kanisa watu tunaishi kwa shida sana. Hatuna uhakika wa kesho. Nami nakuombea wale wa kujenga viwanda, kajenge viwanda. Wakuwa na mashamba makubwa, kawe na mashamba makubwa. Wale wa kufuga, muwe na mifugo mingi sana kwa jina la Yesu. Kilimo biashara kiwe kwako.
Ufugaji biashara uwe kwako. Mambo ya kubangaiza achana nayo. Mungu akubariki. Mithali 8:17 mstari hadi 23. Bwana anasema anawapenda wale wampendao, tuseme amen. Na wale wamtafutao kwa bidii watamuona, sema amen. Bwana anasema anatembea katika njia ya haki, katika mapito ya haki, ya biashara, ya kilimo, ya ufugaji, ya haki ya mwenye haki, ili amrithishe mali. Na jioni ya leo mimi sikurithishi umaskini na kurithisha mali. Kwa wewe kama una imani ya umaskini, wewe sio rafiki wa Yesu. Biblia inasema Kristo alifanyika maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Nani kakwambia umaskini ndio utakatifu? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anasema wewe ni shamba la Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Bwana. Lazima umiliki. Kwa ninajua mjini kuna watu wanaroga kazi za watu. Kuna watu wanaroga biashara za watu. Kama Mungu aishivyo, yeyote atakayekuloga kuanzia leo anakwenda na maji. Adui zako wanakwenda kuanguka. Mika 5:12. Bwana anasema anakwenda ukatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Juzi nilicheka, ilikuwa kijijini kwetu kwenye msiba. Ndugu yetu mmoja akaja kama vile kutusalimia. Mimi niko ndani na ndugu zangu wengine, yeye anazunguka kwenye nyumba yetu kule anamwaga dawa. Ndugu yetu wa damu anamwaga dawa, tukamuona. Wakaja kuniambia, nikamwambia achana naye huyo. Kamwaga dawa, sijui alifikiria huyu jamaa katoka Dar es Salaam atafia Bukoba, mimi nife. Huo uzembe sina. Haleluya. Tulishakufa. Nasema tulishakufa. Uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu. Kwa yeye atakayeleta dawa atakuwa dawa yeye. Kesho yake hakutoka ndani, alikaa amejifunika sehemu. Kajifunika gubigubi, kama hayupo kumbe yupo. Haleluya. Haleluya. Washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Kama uliwekewa mitego ya uchawi, nataka nikutie nguvu, uchawi leo tunauvuka. Najua kuna watu wamerogwa. Muda sio mrefu tutawashughulikia waliokushughulikia. Tutawapiga waliokupiga. Pale pale ambako alisema aulimi unalima. Pale pale ambako amesema ujenge unajenga. Pale pale ambako amesema uolewi wewe unaenda kuolewa. Pale pale ambako amesema hautazaa, pokea watoto wa kiume na wa kike. Pale pale ambako amesema wewe hautaendelea, nataka nitabiri kwamba tunakwenda kuendelea. Kuna mzee mmoja alikuwa na tabia, ukinunua uwanja kwake lazima uache. Haleluya. Lazima uache. Siku moja tukanunua uwanja pale, na mpendwa mmoja naye akanunua, akaanza kumshughulikia yule mpendwa, analeta nyoka. Nyoka wanaonekana wanapigwa. Wakipigwa nyoka, yule mzee kula analalamika kweli kweli, nimeua nyoka wangu. Alikuwa anaenda wapi? Hapa mjini kuna wachawi wala hawafichi uchawi wao. Bwana asifiwe. Hawafichi.
Akikuloga unajua kakuloga na anatamba. Lakini nami nikasema by power by force, maadamu umeuza tumenunua, utaama wewe kwa jina la Yesu. Siku moja nikaenda, wale vijana wangu wakawa wamejenga nyumba pale. Siku moja wamekaa ndani ya nyumba yao, wakamuona njiwa ametua. Kumcheki vizuri, njiwa na irizi kwenye mguu, kwenye bawa. Kwa kila mpendwa mwenye imani alikuwa anakemea huku. Bahati nzuri wakanipigia simu, nilikuwa si mitaa gani huko. Kaambia anakuja. Kwa nikafika nikakuta mama yule mwenye nyumba kashafunga kibwebwe kama anataka kujifungua vile. Mchungaji, fadhali umekuja. Kaambia nini mama, mbona pressure? Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nikanyosha mkono, kamkamata njiwa, kaomba naomba mafuta. Naomba mafuta ya taa. Kamtuliza pale, kamtia mafuta, kasema ninakuchoma moto kwa jina la Yesu. Sema amen. Na aliyekutuma usiku huu anaungua moto. Amen, amen. Mchungaji, tunaomba uingie na ndani. Nikafanye nini? Sasa kwa sababu ili walale ikabidi niingie. Mchungaji, tuna kazi. Kaingia ndani. Haleluya. Punga mkono sema haleluya. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Hakuna cha kuwatisha. Nikaingia ndani sebuleni nikaomba. Walikuwa na mpangaji mmoja akasema, mchungaji, mwanangu usiku analia, anakuwa anaangalia pale. Sasa mimi nifanyeje? Na mimi nikasema, huwa analia Wewe unayekaa pale, sasa nifanyeje sasa? Kwa sababu maombi haya ya kawaida watu hawaamini. Wanataka mpaka practical. Na mimi nikanyosha mkono ili yaamini nimeomba, lakini maombi nilishamaliza. Nikamuongoza sala ya toba pale pale. Kwa sababu yule bwana aliwaambia hawajengi. Ilipofika usiku kimulimuli akaungua. Akatoka ndani anapiga kelele, hamwezi kuniua, hamwezi kuniua, mnajifanya warokole kumbe wachawi wakubwa. Haleluya. Na wewe kuna watu kwenye mtaa wanakwenda kuita mchawi, upako wa leo hautawabakiza, wanakwenda kuwaka, wanakwenda kuteketea, wanakwenda kuangamia. Watakwambia umeenda wapi? Waambie nimekwenda kwenye moto wa uzima. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Nasema Yesu ni moto. Moto wa kichawi leo unazimika. Kuna mtu halali anawaka moto. Leo huo moto unarudi kwa maadui zako. Wawe kijijini, wawe mjini, wataungua. Nasema wataungua. Mioto ya uchawi leo inakwenda kuzimika. Mwisho yule mzee akamfuata yule kijana wangu, akamwambia, naomba na kipande kalikobaki nikuuzie, mimi naona nirudi kwetu Kilwa. Aliuza akabakiza kipande. Wale wananchi wanamjua, wakamwambia, mzee, mwaka huu umeula wenye chuya. Kiwanja kile ameshauzia watu zaidi ya 10, anakupeperusha tu, ukisubaa unaenda unakufa. Tukinunua sisi tunanunua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunamiliki naye, tunajenga naye, lazima wakimbie. Na wewe uliye rogo kimbie kiwanja leo, waliokimbiza wanakimbia. Mwaka huu unajenga. Narudia, mwaka huu unajenga. Narudia tena, mwaka huu unajenga mama, baba, unajenga kiwanja kile kile, eneo lile lile, watakimbia waliosema hapo ujengi. Mimi naweka msingi kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Nami nikamwambia mpe bei ya hasara. Taja bei wewe mwenyewe unaitaka. Akamtajia mzee, akaondoka, akatoa na madhabahu yake, akakimbia kwenda kwao, kwenda kufa huko. Na akafirie mbali kwa jina la Yesu. Haleluya. Haya mambo nayo yasema yapo. Na hapa kuna watu mmerogwa, leo Mungu anakwenda kuwasaidia. Ulikuwa na biashara umefunga. Ulikuwa na zizi umefunga. Ulikuwa unafuga kuku ufugi tena. Hatuwezi kukaa jobless sisi. Kwa nini mke wako anafanya kazi wanakutia mapresha? Kuna watu hapa mna magonjwa kurogezewa ili msiende kazini. Leo nasema leo kila ugonjwa uliowekwa ndani yako unaondoka. Kazini unarudi, ofisini utakaa, pale pasipotakiwa unaingia, wasiokutaka waondoke wao. Pale pale Petro akashusha nyavu, hakwenda kutafuta ziwa lingine. Tama Dar es Salaam hii mpaka lini wewe? Ukirogwa Mwananyamala unahamia Mbagala, ukirogwa Mbagala unahamia Kiburugwa. Watahama, narudia, watahama, watakimbia, wataangamia, watafirisika, hawatajenga. Come on. Pale pale ambako amesema mtoto wake asomi, atasoma. Wanawaambia aliwahi kuletewa watoto mmoja Kiislamu anaitwa Omari. Toka hapo mission hapo Mbagala mission hapo. Kwani ni Muislamu, mama kaja kajifunika baibui, mimi siogopi baibui. Kamwambia karibu. Mchungaji, ndio nimeelekezwa na majirani huko, wameniambia wanaweza kunisaidia. Nini mama? Mwanangu huyu anasoma shule ya sekondari huku Mtwara, shule nzuri ya mission tena ya ile shule nzuri unaijua hata wewe. Kafukuzwa, anavuta bangi. Kaanza kulini mtoto kuvuta bangi? Nobody know. Mama amesema na mwana, mwana akasema na mama, mama dogo asikii chochote cha mama wala cha baba. Fimbo zimetembea mpaka amekomaa. Shule kafukuzwa. Una nyavu haingii samaki. Una mtoto hasomi. Shule nzuri, kare inateketea, hakuna kinachoendelea, useless. Tutakulaje hela za huyo? Mama analia. Nikamwambia Mungu, huyu kama ameweza kuvuka vizingiti vya dini yake akafika hapa, huyu ana shida. Bwana msaidie. Nikamuuliza kijana yule, Omi, Omi, una shida gani? Akamwambia mimi maza namshangaa, mimi sina shida yoyote. Mama anashika moyo, mwanangu. Nikamwambia mama, utakufa na pressure. Acha niongee naye. Dogo pale naongea naye amefula, kaletwa kwa kafiri. Akasema ningejua singekuja huku mimi. Mama, huyu si mwanao, shika tumbo. Usimuoni, shika tumbo mama. Mama akashika tumbo. Jamaa dogo anaangalia, nikamwambia subiri utakiona cha moto. Si umezaliwa na huyu mama unayemdharau, shika tumbo mama. Mama kwa sababu ana imani kamuongoza Sara vizuri. Nikamwambia Mungu, ulimwambia yule mwanamke Mariam, uzao wako umebarikiwa. Nami naomba ninabatilisha manuizo yote walionuiza juu ya tumbo la huyu mwanamke. Alimzaa Omari, akazaa na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine. Baba, kila neno baya, uchawi na uganga uliotamkwa juu ya tumbo la mwanamke huyu, natuma malaika wako wakusachi wasachi kila mtoto aliyelogwa Pepo aliyoko ndani mwake sasa aachie. Wa kwanza kudondoka Omari. Nikaachana na mama nikarudi kwa Omari. Mama tumeshamaliza, si ndiye amemzaa? Kwa nilimwambia mama kabidhi uzao, akakabidhi. Alipokwisha kabidhi mimi nikachukua. Madhabahu inapokea watoto. Madhabahu inapokea biashara. Madhabahu inapokea ndoa. Ukiona mtu ana mapembe mlete hapa achomoki. Narudia, ukiwa na mtoto ana mapembe, wewe mlete hapa, leta picha yake na maneno yako, weka hapa, umemaliza. Mwacha hangaike. Shida yako wewe unazunguka naye kwenye moyo. Sio kama unaelewa vizuri ninachokwambia. Akamleta, akalipokwisha kunikabidhi, mimi nikachukua. Kaanza kushughulika na mtu wangu. Piga kijana kadondoka pale kama pia. Narudi pale sasa napiga pepo. Sema mimi mzee fulani simtaji. Jirani yao, kwa nini hawa wanasomesha, sisi wa kwetu watoto wanapiga debe? Tufanane wote kwenye mtaa huu. Ala. Wametoka kwenu kuja kufanana na mimi? Tufanane wote mtaa huu. Na watoto wake wawe wavuta bangi kama wa kwetu. Narudia, kuna watu wanaroga watoto kwenye mitaa. Leo hao wazee wanaoroga watoto wetu, wao watavuta bangi, watoto wetu watakwenda shule. Sema amina kwa jina la Yesu. Yule mzee na mzee wawili na mama mmoja wakajitaja. Mlifanyaje? Huyu wakati amemaliza la saba, tukajua amefaulu. Wakati anapita njiani tuliweka gorori, gorori hizi magorori ya watoto wanaochezeaga, kumbe jini. Dogo alipoona gorori tu akaokota, kumbe kaokota pepo. Kuanzia hapo dogo anakula bangi, anakunywa pombe, hasomeki, ana mbele wala nyuma. Unanisoma vizuri? Unanisoma vizuri? Uponyaji ni process. Unaweza ukatiwa hasara, unalipa school fees, hakuna matokeo. Mtoto afika mwaka wa tatu, mwaka wa pili anafukuzwa. Tayari wewe mzazi umeuza nyumba, umeuza kiwanja kusomesha, umekula hasara. Uchumi haupo tena pale. Hakuna mzazi anayesomesha mtoto, mtoto atoke chuo awe mzururaji. No, hayupo. Piga makofi kwa Yesu. Kwa nilichokifanya nikamwambia Mungu wangu kama uishivyo, hawa wazee wamejidhihirisha, nami nageuza hawa wazee wenyewe na umri wao sijui miaka mingapi, waanze kupiga bangi kwenda mbele. Kama bangi ni nzuri wavute. Akaniambia msalie mtume. Nikamwambia mtume wapi? Usifanye hivyo. Nikamwambia no, umemharibia mtoto, kashafukuzwa shule ya maana. Vuta mzee. Akamwambia umri huu utachekwa. Na mimi nikakomaa, piga pepo mrudishie yule mzee. Yule dogo nikamfungua, akainuka, akashangaa, mama tuko wapi? Mama tuko wapi? Kumbe watoto wengine wanatembea mazuzu. Wanatembea tayari ni mazuzu, mazuzu. Anakwenda shule zuzu. Anakwenda kwenye biashara zuzu. Anakwenda baa zuzu. Anakwenda kwenye umalaya zuzu. Anakwenda kwenye ibada zuzu. Kuna watu wanaishi zuzu zuzu. Hawapo. Piga mpaka unataka kuua, habadiliki. Anaangalia mchungaji shikamo, alishaniamkia. Analiwind, kafufuka. Na jioni ya leo mwana afufuke. Akanipiga shikamo, ile miasila, mama, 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 tuko wapi? Kuna nini mama? Mbona tumekuja huku? Haya mambo ni magumu rafiki yangu. You can't believe. You can't believe. Huwezi kuamini. Lakini mimi nimeombea watu mwaka 22 najua. Maombi hayahitaji mbwembwe. Na nyinyi msipoelewa mkakabidhi watoto wenu, watawafanya mazuzu. Moyo unauma.
Nikamtia moyo. Nikamwambia sasa rudi shule. Kwani shule nilifukuzwa? Hajui. Baadaye akatafutiwa shule nyingine akaenda. Mpe Bwana makofi. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 13:15. Mathayo 15:13. Mtu mmoja alilima shamba, akapanda mbegu njema, aliporara watu wakamwekea mazuzu. Mfano mwingine wa pili, mtoto mwingine anasoma hapa Santinani, yuko mbele pale Santinani hapa Mbagala. Baba yake tunafahamiana, mtu mkubwa, mtu mkubwa. Kaniambia mchungaji, naomba unisaidie. Kaambia nini mkuu? Mwanangu kafukuzwa shule, ni mwizi. Sijui tabia ameianza lini. Fande mkubwa. Kaambia njoo mlete. Akamtuma akaja na mama yake. Wakutana ofisini pale. Dogo najaribu kumuuliza, hawala. Hakuna anachoelewa. Kwa nini unaiba? Anasema mimi siibi. Anakujibu dry, siibi. Huyu mama yake anasema tumemtoa juzi hapa polisi, walishamfunga tairi huyu. Watu wanaotufahamu wakampigia baba yake, tukaenda kumtoa pale. Tumepiga vya kutosha. Baba yake ni askari. Kapiga, unavyojua askari wanavyojua kupiga. Mtoto haelewi. Kamwambia mama na mtoto tuombe. Mungu jalia. Mikono ipo. Kuweka mikono kwa mtoto, akaenda chini. Yule mtoto anaanguka. Mimi sina haraka. Nikasema ulianguka nani? Bibi Zu. Bibi Zu. Bibi Zu uko wapi? Nikaona mama mzazi anashika moyo, kumbe anamjua Bibi Zu. Sema Bibi Zu. Halo. Mama anashika moyo, Bibi Zu. Kaambia tunaomba mama, kamfanyia hivi atulie. Anashika moyo hivi, nataka kutoka hivi. Punga mkono wako hivi. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Halo. Wale watu walichimba kisima cha maji kwenye mitaa hii ya kwao. Yule Bibi Zu akawa anataka achote maji bure, wakati familia imeweka mradi. Mara ya kwanza bure, mara ya pili bure, mara ya tatu akadaiwa hela. Bibi Zu akakasirika. Kuna watu mtaani anataka ale kwako, anywe kwako, wewe unatoa, yeye anakula wewe. Wakulao wanaliwa. Akaona hawa wanalinga, wanayemlingia mwanao yuko sekondari, ili kumkomoa huyu mzee first born wao, akamtandika juju. Dogo akaanza kuwa mwizi. Karuka shule ukuta hapa, kaja hapa kijiji kuja kuiba kwenye supermarket ya hapo barabarani, wakamdaka. Piga kweli nusu kuua. Peleka polisi huko. Mtoto amekuja kanisani ana mialama ya kufa mtu. Halo. Punga mkono sema amina. Nakupa alama. Ninaomba juu ya kijana yule. Anasema hawa wanalinga mtaani, wamechimba kisima cha maji, tunataka kuchota, wanataka hela. Haiwezekani. Sisi ndio wenyeji wa eneo hili la Kiburugwa hili. Ha? Kaambia kwenda zako Bibi Zu. Kaambia muumba mbingu na nchi na ardhi ni Mungu aliye hai. Nami nikageuza uteka. Nikaliambia pepo la wizi muingie Bibi Zu. Yeye mwenyewe aanze kuiba Bibi Zu. Kwani unataka kuiba? Kelele mtindo moja, hapana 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 hapana, Sitarudia, nisamee. Nikamwambia msamaha haupo. Kaibe. Yule dogo nikamfungua kwa jina la Yesu, akafuka. Anatoka naye vile vile anashangaa. Mchungaji shikamoo, nilikuwa amevaa kora, shikamoo, marahaba. Alishanipiga nyingi nyingi hizo. Mama, kwani mama nimekuwaje? Anaangalia miarama ile viboka alivyotandikwa na alama za kuchubuka. Hajui kama amechubuka. Ndio anaangalia, mama, kwani imekuwaje mama? Wewe si uliiba, ulikamatwa, tumekutoa pale polisi kizuiani. Mimi? Mimi? Lini mama nimeiba? Mimi sijawahi kuiba, mimi si mwizi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Pale pale ulipojenga nyumba, watu wanaweza kukuharibia usiposimama na Mungu. Ninazo shuhuda. Shuhuda wa mwisho wa Paulo. Huyu Paulo sijui kama leo yupo. Maana naye anaingia kanisani kama mawingu mawingu. Siku hizi ana gari. Anakata kisambusa. Sambusa na Yesu mwanangu po. Paulo yupo? Idrisa. Haya, naye aliletwa, mnakumbuka mliokuwepo miaka hiyo. Bwana asifiwe. Shuhuda yake upo. Kijana amekamatwa, ameiba, kashafungwa tairi, mama mmoja kamnusuru. Anamleta kanisani hapa, tunaweka mikono, yule mtoto cha ajabu. Tunaweka mikono, alitapika shilingi 5. Shilingi 5 ile ya zamani mnaielewa? Akaitapika hapa kwenye ibada. Namuuliza bwana mdogo, imeandikwa shilingi 5 ilikuwa ni ya mwaka 1993. Kitu kama hicho. Namuuliza, hii kitu unaijua? Akaambia hii hela niliiokota nikiwa darasa la pili shule ya msingi, miogo karakata. Nikanunua miogo nikala. Tangu sikio mchungaji nikawa mwizi. Mimi nimeanza kuiba nikiwa darasa la pili mpaka nimemaliza form 4, mimi mwizi. Akatapika shilingi 11. Hizi unazijua? Niliiba hela za mama moja akisukuma hela za askirimu. Akanikamata akanipiga chale, kumbe alikuwa ananiingizia hizo hela. Kwa ninachokiongelea ni nini? Kuna watu wanataka watutie hasara. Leo ninakataa hasara kwenye uzao wako, nakataa hasara kwenye ndoa yako, nakataa hasara kwenye biashara yako. Kataa hasara. Kataa hasara. Roho ya hasara inaweza ikaja mpaka kwa watoto. Ili fedha yake ipotee, wanakuharibia uliyewekeza hela yako. Mzazi anaposomesha mtoto anawekeza, ni investment ile. Hatupi hela. Lakini huyu aliyeenda kusoma, wakimloga, wakimharibu, wamekutia hasara. Leo usipate hasara tena kwenye maisha yako. Nataka nisikie amina. Vigeregere. Haya masomo ni masomo ya ufahamu. Ninachokitaka ni nini kwako? Namba 4, naenda haraka haraka. Ukisha mkaribisha Mungu kwenye chombo chako, ukawa na imani kwamba Yesu anaweza yote, anzisha mradi wako pale pale. Ukisha anzisha sasa, jambo la 4, watafute wateja wako tena, wale business partners, wale washirika wako wa dhamani ambao umewapoteza baada ya kufunga biashara, waambie nimeanza tena. Unanielewa vizuri? Maana yake jitangaze. Tangaza mradi wako, tangaza biashara yako, tangaza mandazi yako, tangaza chipsi zako, tangaza. Kuna watu siku hizi wanakaanga karanga, wanazipa majina. Kwani si ni zile zile ambazo hazina majina na zenye majina tofauti yake nini? Lakini huyu ambaye ametengeneza karanga akazipa jina, maana yake ameongeza thamani ya wateja. Unaitwa Mama Ebeneza, lakini biashara ya Ebeneza hakuna.
Unaitwa Mama John, lakini Mama John biashara ya John hakuna. Unaitwa Mama Suzana, lakini biashara ya Suzana hakuna. Change your situation. Tangaza. Sio kama unanielewa. Twende Mathayo 5:7 pale pale tu. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia, waje kununua, waje kufanya nao biashara. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Hawa wanawaita washirika. Wewe ni muumini wa kanisa hili, ita washirika. Unapoenda mtaani tangaza matendo makuu Mungu anayeyatenda, yatangaze. Lakini unakwenda kimya kimya, unakuja kimya kimya, nani ataleta watu kwa Yesu kama sio wewe kutangaza? Mimi kabla ya kuokoka nilikuwa nakwenda fellowship shuleni. Lakini nilikuwa nakwenda fellowship kwa sababu kuna mlokole mmoja alikuwa ananialika. Ni rafiki yangu, kaokoka, mimi sijaokoka, nipo nipo tu. Ananiambia twende fellowship. Na mimi fellowship nilikuwa napenda kuona walokole wanavyopiga pambio na kuruka na kucheza wakati hakuna kinanda shuleni. Ilikuwa burudani tosha. Kwa nikiingia zinapigwa pambio, nami naimba, napiga. Akianza mhubiri naondoka, nachukua ndogo ndogo. Maneno yake hayanihusu. Lakini nilikuwa naingia. Bwana asifiwe. Lakini hoja ya nini? Nilikaribishwa. Kuna kanisa hili lazima wewe ufanye zoezi la kukaribisha watu. Wakaribishe, usiwahukumu. Huwezi ukala samaki akiwa majini. Mlete mtu alivyo, anavuta bangi, anavuta fegi, atakutana na Yesu ambaye anaondoa fegi. Lakini wewe unataka mtaani huko huko, wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni hakimu, wewe ni jaji, wewe ni Pilato. Kazi yako ni moja. Yesu anaweza yote, tuende kanisani. Na hali hii njoo. Neno la Mungu likitoka kwa majira na nyakati, mtu ataokoka. Lakini kuna wengine hapa ndugu zenu hawataokoka kwa sababu mmewahukumia nyumbani kwenu. Unakwenda unakaa ndugu zako wanakunywa. Huwezi ukawaita mashetani. Wale ni watu lakini wanakunywa. Na wewe ulikuwa unakunywa zamani, ulikuwa shetani wewe. Lakini akinywa unasema pepo, jini. Hajawa jini, yule binadamu tu. Mtu unayemuombea ukimlaani maombi yake hayatafanya kazi. Narudia, mtu unayemuombea ukimlaani maombi yako wewe hayatafanya kazi. Ne, watafute wateja wako tena. Namba 5, tangaza tena na tena juu ya kile unachokizalisha katika uchumi wako. Kitangaza. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 20. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Bwana asifiwe. Mahali hapa Yesu anatangaza habari zake yeye mwenyewe. Na wewe tangaza habari zako kibiashara, tangaza habari zako kihuduma, tangaza habari zako kiuchumi, ili watu wasikie, waje waungane na wewe. Tusipomtangaza Yesu hawatamwamini.
Namba 6, yaondoe yote yaliyosababisha mara ya kwanza ukakosa ustawi katika uzalishaji wako. Wapi ulipoanguka kibiashara? Wapi ulipoanguka kiroho? Wapi ulipoanguka kihuduma? Hapo fanya masahihisho. Mathayo sura 21 mstari wa 12 hadi wa 14. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Sema amina kwa jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Narudia Kiswahili, makofi kwa Yesu watu wote. Hapa Yesu anapindua meza, anaingia ndani ya hekalu, anakuta watu wanafanya mambo ambayo sio yenyewe. Inawezekana hata wewe umevamiwa. Watu wameingia kwenye hekalu lako, watu wameingia kwenye biashara yako, watu wameingia kwenye mikono yako. Leo pindua. Yesu akapindua wale ambao walikuwa wamevamia hekalu, akawapindua. Na jioni ya leo tunakwenda kupindua. La mwisho, namba 7. Namba 7. Baada ya kupindua kila kitu, omba Mungu ajidhihirishe tena kwako. Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema Yesu akajidhihirisha tena kwa wanafunzi wake. Kweli umeokoka, kweli ni mfanyabiashara, kweli ni Mkristo, kweli kweli kweli, lakini tunataka leo Yesu ajidhihirishe tena. Si kwamba hujawahi kufanya shughuli. Maana yake leo Yesu afanye revival, akuishe. Inawezekana ulijisahau ya kukukuta yaliyokukuta, ama bahati mbaya hukuwahi kufundishwa, umepata hasara. Leo ni siku ya kuyajenga tena yale yaliyobomoka, tupate kuyainua. Anayenielewa aseme amina. Amos 9:11. Bwana anasema nitainua tena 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 tena, nitainua tena. Ombi langu uinuke tena. Narudia Kiswahili, ombi langu uinuke tena. Maisha yako yainuke. Najua wako tuliopoteza opportunity, nafasi, kazi, ndoa, familia, tumepoteza. Lakini leo Mungu anakuja kuinua. Petro kapoteza. Yesu anafika anamwambia, wanangu mna kitoweo? Akasema mzee hatuna. Anawaambia tupeni jarife mkono wa kuume mtapata. Wakatupa wakapata. Potelea mbali, umepoteza miaka mingapi? Leo ninakuombea miaka yako iliyoliwa, miaka yako iliyoliwa, miaka yako iliyopoteza, Mungu airejeshe. Kama umezeeshwa urejeshewe ujana. Kama umezoofishwa urejeshewe nguvu. Ndio maombi yangu leo. Ibada ya leo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Wao ni nani wakuroge milele? Wao ni akina nani? Yaani kwamba wewe ulishapigwa utoki, na kuambia leo tunatoka. Leo tunatoka. Nasema leo tunatoka. Kama ameweka mlango tutatoka na mlango wao kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoka. Why not? Hakuna kulegea.
Hakuna kulegea. Nasema hakuna kulegea. Wakina Petro walipotupa nyavu baada ya Yesu kujidhihirisha, samaki waliingia kama vichaa. Wakaanza kuvua samaki tena. Na jioni ya leo uanze kupata faida. Uanze kupata faida. Uanze kupata tenda. Uanze kupata faida. Uanze kupata mialiko. Uanze kujenga. Uanze kufuga. Wanaochumbiwa waanze kuchumbiwa sasa kwa jina la Yesu. Uanze. Na kuombea. Ni maombi haya. Mwisho. La nane la mwisho. Ili Mungu afufue uchumi wako, itolee biashara yako, kazi yako, ofisi yako sadaka ulizozipata baada ya kuinuliwa. Kuna watu mnakwenda kupata from tomorrow. Utakachokipata, toa sadaka ya kupata. Yohana 21 mstari wa 10. Yesu akawaambia. Sema Yesu akawaambia. Watu wote, Yesu akawaambia, leteni hapa samaki mliowavua sasa hivi. Ya leo leo hiyo. Ndio maana ya ile sadaka ya mkate wa kila siku ambayo wengi hamkukubali na wengine mmeiua. Ukijiua wafa. Bwana anataka upate, na unapopata saa hiyo hiyo toa cha Mungu, kula chako. Usizungushe hela ya Mungu. Kuna mwingine anapata, ngoja nizungushe, ngoja nizungushe, nikishapata faida nitapeleka cha Mungu. Ukizungusha hela ya Mungu huwa haizai. Ukichukua zaka ukaitia kwenye biashara umeliwa. Ukichukua malimbuko ukaitia kwenye mzunguko umeliwa. Ukichukua shukrani ukaitia kwenye mzunguko umeliwa. Gonga makofi kwa Yesu. Bwana anasema usile zaka marangoni mwako. Malaki sura ya 2 mstari wa 3. Anasema nami nitaikemea mbegu, nitakemea mitaji, nitakemea biashara yako, nitakemea mtaji wako, kwa sababu umechukua cha Mungu kitakatifu ukakichanganya na chako. Soma Biblia. Kasome Yoshua sura ya 7, habari ya Akani. Aliiba vazi takatifu, akaenda akaliweka kwenye hema yake. Mungu anamwambia Yoshua, hamtashinda vita. Kwa nini? Kwa sababu mmebeba kitu kitakatifu, mmekificha kwenye vitu vyenu. Zaka ni sehemu takatifu ya Mungu. Kutoka 20 na ngapi? Na 3 mstari wa 25 26. Nitabarikia maji yako. Maji yapi? Hayo hayo unayokunywa ya Azam. Mwingine anamkaba, wewe anashuka. Chakula hiki unachokula, mwingine anashikwa na sukari na pressure, wewe unaendelea kudunda na misosi yote unayokula. Kwa nini? Mungu amekubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu leo ajidhihirishe kwako. Mpe Bwana makofi. Akawaambia, leteni sadaka mlizozipata sasa, samaki mliowapata sasa, ya leo leo, usiiache ile. Ina kitu. Kwa sababu ukiishi leo, kesho yako ipo. Lakini wengi hamuishi leo, mnaishi kesho. Tengeneza utaratibu wa leo. Fanya ibada kila siku, na ibada yako kila siku iwekee sadaka. Kwani nyumbani kwako sikuna madhabahu pale? Haya mambo ya Mungu ndivyo yalivyo. Jumapili hapa tuliimba wimbo anameremeta. Si watu waliona wanadondoka? Kuna mtu aliwekea miguu. Wangapi walikuwepo Jumapili? Tulikuwa tunaimba wimbo watu wanameremeta wanadondoka hapa. Wangapi walikuwepo Jumapili? Haukumuona Mungu? Kwa Mungu ni zaidi ya hayo unayofikiria wewe. Natamani ili neno liwe lako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Rudia maneno haya, sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakusihi kwa jina lako, Jidhihirishe kwangu, kwenye biashara yangu Bwana dhihirika, kwa uzao wangu Bwana dhihirika, kwenye ndoa yangu Bwana dhihirika. Kila pando usilolipanda wewe Yesu leo linang'olewa, na wale wanilao leo wanaliwa kwa jina la Yesu. Ninapambana na kila mlango wa giza, mlango wa uchawi uliokamata uchumi. Wewe pepo uliyekamata uchumi wangu, uliyekamata uzao wangu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka leo, toka kwenye maisha yangu, achia uzao wangu kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, tulia. Bwana Yesu, kuna chombo kiko hapa. Wako wafanya biashara wako hapa, wako wakulima wako hapa, wako wajasiriamali wako hapa, wako watu ambao uliwapa mikono na ukawapa nchi hii wamiliki na kutawala, wako hapa. Baba, ninakuita ushuke, udhihirishe nguvu zako. Yuko mtu aliyenyang'anywa mikono yake ya kufanyia kazi, walimpiga wakamwekea mikono ya kufisha. Leo ninaita mikono iliyozikwa kwa jina la Yesu. Yuko aliyenyang'anywa mikono ya kiuchumi asimiliki chochote. Yuko aliyenyang'anywa mikono ya ndoa asiolewe. Yuko aliyenyang'anywa mikono ya elimu asisome. Yuko aliyenyang'anywa, inua mikono, acha dharau. Yuko aliyenyang'anywa mikono anahangaika na kuhangaishwa, alinyang'anywa mikono. Wewe uliyenyang'anywa ulichonyang'anywa, piga kelele kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mikono, mikono, mikono. Wako walionyang'anywa miguu wasiingie kazini. Yuko mtu alichukua miguu yako kiuchawi uchawi, kiuganga uganga, kipepo pepo, kijini kijini, wamekamata miguu yako. Hiyo miguu ya kifisha, hiyo miguu ya kichawi, piga kelele na uondoke, piga kelele na uondoke. Nachomoa miguu, miguu ya majini, miguu ya mizimu, miguu ya kipepo, waliokutupia, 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 viache, waliokutupia, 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 kwa jina la Yesu. Naita miguu yako, naita miguu yako, naita miguu yako. Holy Ghost fire. Leo ninaipiga miungu ya Kihindi, miungu ya Kichina, miungu ya babu zako inanyongwa, inanyongwa. Familia yenu mliuzwa, mliuzwa, mwe wafugaji, mliuzwa, mwe wachunga ng'ombe, mliuzwa, mwe wapiga debe, mliuzwa, msijenge. Leo ninaita, leo ninaita, leo ninaita ndoa, leo ninaita ndoa, leo ninaita ndoa, leo naita familia. Yuko mama, wamekurogea mtoto, wamekurogea watoto wako, wamesema utapata hasara. Nami naligusa tumbo, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama, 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 mama. Piga kelele kwa ajili ya watoto wako. Mama, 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 piga kelele, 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 mama, piga kelele. Uzao wako mama, anza kuomba mama, lilia watoto wako, lilia watoto wako mama. Wewe ni dada, lilia tumbo lako, mwambie Bwana, sitazaa kufa kufa. Oh mama, mama, Mama anza kulia, mama anza kuita Yesu, mama ita, umezaa makahaba, umezaa walevi mama, piga kelele mama, piga kelele mama, omba kanisa, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, kila mtu aanze kuomba, kila mtu aanze kuomba, kila mtu aanze kuomba. Acha masiara, acha masiara, acha masiara, kataa kufa kufa, ombea watoto wako, ombea watoto wako. Mwanamke shika tumbo, ombea uzao wako. Ninataka maombi, sio mbwembwe. Omba, omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa. Ninajua uelewi, omba. Naona katika ulimwengu wa roho watoto wetu wanawaandama, watoto wetu wanaandama, watoto wetu wanawaandama. Anza kuomba, lilia watoto wako, lilia watoto wako, lilia uzao wako, lilia familia yako. Anza kulia, mwambie Baba, ninaita leo, ninaita leo. Yakasaka yuko mwanamke, wamekurogea mtoto, wamekurogea uzao wako, wamekurogea uzao wako, wamekurogea uzao wako. Kanisa omba, wako watu hawaombi siwaelewi. Omba kanisa, omba kanisa, mama omba, omba dada, omba, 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 omboleza. Naona watoto, naona watoto wetu, naona watoto wetu wanaanza kuachiwa. Mama ombea watoto, hata kama ameolewa, wamesema wasikae kwenye ndoa. Piga kelele leo, piga kelele, omba, omba Mungu aonekane, omba Bwana aonekane. Walikuroga, walikuloga toka tumboni kwa mama yako, tumboni kwa mama yako. Mama yako alimroga, mama yako alimroga, mama yako alimroga, waliroga ndoa yako, waliroga maisha yako, mama yako alimroga. Omba sasa, mwambie Bwana Yesu, wameniroga, wameniroga, ng'oa uchawi, naondoa uchawi. Omba, omba, lia na uomboleze, lia na uomboleze, lia na uomboleze, lia na uomboleze. Uzao wako umekamatwa. Piga kelele leo, piga kelele leo. Kanisa hujaomba, ita Yesu anasikia. Piga kelele usiache, piga kelele usiache, piga kelele usiache, piga kelele usiache. Lia machozi leo, lia machozi leo, lia machozi leo. Mwambie Bwana, ingia kwenye chombo changu, ingia kwenye tumbo langu, ingia kwenye familia yangu, ingia kwenye miradi yangu. Ita Bwana Yesu kwenye chombo chako, kwenye maisha yako. Hujaomba bado, hujaomba bado, hujaomba bado kanisa. Omboleza na kulia, omboleza na kulia. Naita uzao wangu, naita watoto wangu, naita familia yangu. Funua hilo kaburi, funua hilo kaburi, funua hilo kaburi. Tego lao, tegua mitego, tegua mitego, tegua mitego. Inua sadaka yako, mwambie Bwana, nategua tego, tegua tego hilo. Omba kanisa, omba bado, omba bado. Riakasakaba, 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 riakasakaba. Ora masaka, riakatakasaka, rikatakarama, riakasakaraba, riakashakarama, riakasakaraba, riakasaka, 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 riakataka, riakashaka, riakasokoro, riakashikrina, riakatakasika, riakasa, riakasa, riakasika, riakasakaramashika. Piga kelele mtu wa Mungu, ita Yesu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthew Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthew Secondary School ni shule za tofauti.